Kumbuka tuna mkesha wa urejesho tarehe 29.
Remember, we have the overnight service of restoration.
Hiyo itakuwa tarehe 29 mwezi huu.
It will be on 29th this month.
Huyo sio mkesha wa kukosa kabisa.
That is not the overnight service to miss.
Ah ah.
No.
Fanya ufanyalo.
Do whatever that you're doing.
Come, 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 come for that overnight.
Hudhuria. Hudhuria huo mkesha.
Mkesha huu usikose mkesha wa tarehe 29.
Do not miss the overnight service of 29th.
Tuna ibada yetu ya Jumapili ijayo.
We have our Sunday service, the coming Sunday.
Itakuwa ni, itakuwa ni ukombozi wa familia.
It will be family deliverance service.
So andaa kama ni watoto wako,
If it is your children,
kama ni familia yako,
if it is your family,
tunaenda kuondoa vifungo vyote.
We are going to remove all the bondages.
So naanza na ukombozi wa familia, ibada inayokuja,
So we are starting family deliverance, the coming service,
ili kusudi tarehe 29
so that on 29th,
utajiri wote urudi kwenye familia.
All the richness to be back in the family.
So tutakuwa na ukombozi wa familia siku ya Jumapili.
We shall be having family deliverance on Sunday.
Hii ibada, leta watoto wako, leta ndugu zako,
This service, bring your children, bring your relatives to be delivered in the name of Jesus.
wakombolewe kwa jina la Yesu. Tunaenda kukomboa familia,
We are going to deliver the family.
zinaenda kuwa kwenye viwango vingine kabisa.
And they are going to be at another level.
So mjiandae kwa ajili ya ibada hiyo.
Get prepared for that service.